Wanaimara mpo? Wanaimara mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asanti sana kwa Mungu. Kwa majina naitwa Samwel Ngugi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nampenda kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi na kumfanya mwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kwa huu mwaliko wa kuja hapa katika Imara, na nimeona tu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetembea siku nyingine, nilikuwa nimekuja kuomba na mshirika mwingine hapa, lakini hapo ni kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilikuja nilipotea na nikaenda nikasoma kule Covenant mpaka ibada ikaisha, lakini wakati walitamatisha ibada nikasikia hapa hakuna revival. Juu walisema tuonane next week. So nikaona hapa nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikampigia huo dada, sijamjua ni nani, na akanielekeza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muna salamu za familia na kanisa, mmesalimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka parokia ya Kagumo, Presbytery ya Kirimara East Presbytery kule Nyeri, imepakana na Nyeri. Presbytery ya Kirimara East Presbytery tumetoka pale karibu Karatina, tunaenda mpaka kule Runyenjes, kule Mbeere, tunapakana na Chuka Presbytery. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa ndiye tuko pale chini na hapo ndipo tuko. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimeshukuru sana kwa kupanda ng'ambo hizi ya Imara Daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana nimekuwa na mikutano sehemu za chini kule Dandora, Kayole, Ruai, sehemu za juu, Rongai, Kiserian, Ngong, huko kote nimekuwa nikizunguka, lakini sijaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawala nimekuwa huko na nimekuwa na revivals huko sana. So nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimeona tu kiasi tumepungua, si ndio? Sijui tumepungua kwa nini. Watu hawakuelezewa kuna revival, walielezewa, lakini kuna wimbo inaimbwa Yelijah kiuma mũciĩ arĩ nake kĩra ndũrĩ mũrĩ njaria na mũtinyon nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni na ngacoka mwamenya ĩni Elijah kiuma mũciĩ arĩ nake mũrĩ njaria na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩmwaketa ĩni na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na arĩ korwo andũ acio no mamenye Mwathani agocwo. Nauliza, heri wangejua, heri wangejua. Mwathani agocwo. Lakini neno linasema andũ akwa moraga nĩ ũndũ wakwa wa gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wakwa wa kũmenya. Si ni mko presbytery gani? O Nairobi East or Central? Kama muko Central najua hamnijui. Bwana Yesu asifiwe. Manake wale wako East Presbytery, kuna wakati nilikuwa na kesha kule Ruai ya all intercessors wa Ruai East Presbytery. So most of those ones they know me, lakini nyinyi hamnijui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame na miguu yetu. Haleluya. Mwambie jirani yako tutasifu. Mwambie jirani yako tutasifu. Mwambie jirani yako nisongee. Ĩra ũcio ũngĩ thiathiĩra. Mwambie nisongee kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sitaki tukosane. Mwathani agocwo. Ndirenda tũhatĩkane. Amen. Jesu witũ nĩwe mũthambi mũama, Ithe witũ nake nĩwe mũrĩmĩrie rũhonge.
Mbinguni ni kufanya nini? Ni kusifu. Ye kũrimũtha kũrimũtha kũu gũtirĩ kĩa tũkĩinaga ĩ tũkagocaga na araika ĩ mũndũ akainia thũmbĩ yake. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai thĩinĩ wa magegania thani hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu ĩndĩ getha nyone wega Baba ĩ bũrũri ũrĩa ĩniĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ agũranĩrio Baba tũkahanana nake Jesũ hutia rĩngĩ hutia. Ĩniĩ ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba Ngai bũrũri ũrĩa ndĩ. Ĩniĩ araika makarambĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro ĩniĩ nĩguo magathane mwĩki ĩniĩ gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa. Ĩniĩ ndigwo ĩniĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya revival? Maana ya revival ni kuchangamuka. Mwambie mwenzako ni kuchangamuka. Mwambie jirani yako ni kuchangamuka. Mwambie jirani yako sio kukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Revival ni ile kuzukazuka na kuchangamuka. Sema amen. Sema nitachangamuka siku ya leo. Sema nimesikia moto wa Yesu. Sema sasa nitainuka. Nitamshangilia Yesu na shangwe na vigelegele, manake nimesikia uguso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna nyakati zingine katika hii kanisa yetu ya Presbyterian tunakaa kama tumefungwa. Sema sio mimi. Mwambie jirani sio mimi. Ndumwire. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunakaa kama tumefu, lakini sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu hata wakati tunapanga mikutano kama hii, unakuta wakati mwingi watu hawajielewi na hawaelewi maana ya revival ni kusema nini. Ila tu kama vile dada yetu amesema, akitoka tu katika lile lango kule nje ni tu ni kilio. Shida ya hii, shida ya ile na ile ingine. Oh, nimeumia na hii na ile ingine. Bali ametoka garage. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walio na magari, Bwana Yesu asifiwe sana. Sioni kile kinaweza kufanya wewe mwenyewe umetoa gari garage, alafu ukitoka katika lile lango la garage unaenda kuiba gari, shida ya gari. Inawezekana? Manake umetoka kuundwa, si ndio? Kwa hivyo lazima hiyo garaji, gari imefanyiwa ukarabati yake yote na imekuwa sawa. Na kwa nini tunaingia katika madhabahu? Na tukitoka katika ile madhabahu, tukitoka kule nje bado tunalia. Si tunalia bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema nini katika Mathayo 11 mstari wa 28? Yesu mwenyewe akanena akasema, njooni nyinyi ambao mmelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Ukai inyuĩ mũremetwo nĩ mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Ni Yesu anaitana. Nĩ Mwathani ũreta Wanjikũ, nĩ Mwathani ũreta Kamau na Njoroge na Kinyanjui. Ũkai inyuĩ mũritũhĩirwo nĩ mĩrigo.
Na nĩngũmũhurũkia. So unapata watu wanaingia katika lile lango, wamebebalisha mambo, lakini hata bado wakitoka katika lile lango bado tu wametoka na zile mizigo. Mũndũ ũkuanĩtie na umagathi akuanĩtie. Sema sio mimi. Hata kile wendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrora ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, anamwambia hiyo mwingine. Sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wengi wetu tunaingia katika madhabahu bali tunatoka na ile mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mzuri mwenyewe kuelewa kuachia Mungu mizigo yetu. Mwathani agocwo. Kichwa cha neno letu siku ya leo ni uaminifu wa Mungu. Uaminifu, uaminifu, faithfulness of God. Wĩhokeku wao wa Ngai ũtũraga nginya tene na tene. Wĩhokeku wa Ngai ũtũraga nginya tene na tene. Mwathani agocwo. Nimekuja kuhamasisha Mungu ambaye anatenda vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kitabu cha Mungu katika Isaia 55 mstari wa 11 kinaniambia ya kwamba Mungu mwenyewe hufuatilia neno lake. Sema amen. Mungu mwenyewe hufuatilia nini? Neno lake. Na akinena anafuatilia hiyo neno lake mpaka litende mapenzi yake. Sema amen. Ngai nĩarũmagĩrĩra kiugo gĩake nginya kĩhingie ũrĩa endete gĩke atĩa? Kĩhingie. Amen. Mungu leo akisema atakuponya, anafuatilia hiyo neno lake mpaka litende. Sema amen. Mungu akisema atakubariki, anafuatilia hiyo neno lake mpaka anawacha umebariki. Mungu akisema atakuinua dada yangu, anafuatilia hiyo neno lake mpaka anawacha umeinuli. Manake inasemekana kwamba humtoa mtu mavumbini, anamkalisha na wafalme. Sema amen. Atafuatilia hiyo neno mpaka litende mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukijua ya kwamba ni Mungu ambaye anatenda, tutatia uaminifu wetu kwake. Mwathani agocwo. Katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 18 kutoka 10 kinasema ama kinanena juu ya mama ambaye alikaa na ulemavu miaka 18. Nĩmũhunjĩirie ũhoro wa mũtumia watũrĩte inamĩrĩire miaka 18, nĩ ũhoro wa ma. Biblia inatueleza ya kwamba huyo mama alikuwa katika ushirika moja. Sema amen. Na katika huo ushirika, watu wa ushirika huo walimzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine hata kama alikuwa anaitwa lile jina ambalo alikuwa anaitwa, wakakaa kama wanataka kubadilisha neno la jina lake na shida yake. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ macenjagia mũndũ rĩtwa nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa marona enaguo. Watu wakambadilishia huo mama jina lake na shida yake. Na mtu kama angetaka kumwelezea ule mama mũtumia ũrĩa wĩkoragwo inamĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mama ambaye huwa ameinama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mama katika huo ushirika watu wakamzoea na njia hiyo. Sema sio mimi. Watu wakamzoea huyo mama na hiyo shida yake ya kuinamilia. Na Biblia inatuelezea kinaganaga ya kwamba aliinama kwa miaka 18. Sema amen. Na wakati nasoma hilo neno usajabu sana, manake Katika hiyo ushirika ibada zilikuwa zikiendelea kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mama alikuwa akiingiaga, anakuta mashemasi, deacons, anakuta wahubiri, wazee wa kanisa walimzoea na hiyo shinda. Sema sio mimi. Na kuna mahali ule mama alikuwa na mazoea ya kukaa. Kwa hivyo hata kiti chake pengine kilikuwa kimetengwa, maanake alijulikana na shida ya kuinama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka mwaka wa kwanza yule mama akakuwa mshirika na akaendelea na watu wakamjua na hali yake ya kuinama. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mpaka miaka 18. Sema pole wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo lilitendeka. Manake katika hiyo ushirika wahubiri walikuwa wakialikwa. Sema amen. Wahubiri walikuwa wakialikwa. Mwathani agocwo. Kama vile kanisa la Imara Daima mmekuwa mkialika wahubiri. Sema amen. Na wanakuja wanahubiri, ule mama akiwa pale tu. Na wanamaliza mahubiri yao na tunasema neema, na watu wanaenda. Na ule mama tu anatoka na ile shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mama, nimekuja na ujumbe wako. Manake kulialikwa mtu asiye wa kawaida katika huo ushirika. Sema amen. Na siku moja wakamwalika Yesu Kristo katika hiyo ushirika. Sema amen. Sema amen. Akamwalika Yesu Kristo akiwa mhubiri asiye wa kawaida. Sema amen. Na wakati Yesu alikuwa katika hiyo ushirika, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akamuona huo mama. Sema amen. Yesu Kristo akamuona huyo mama. Na wale wahubiri wengine walikuwa wamekuja kutoka mwaka wa kwanza mpaka miaka 18, walimuona ule mama lakini hawakumuelewa. Sema amen. Sema amen. Walimuona lakini hawakumuelewa. Imagine. Na mamuonaga no matiamũtaũkagwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha kushangaza ni ya kwamba sana sana wakati katika ibada washirika si ndio wanatangulia na wanaketi, nasi wahubiri si tunaingiaga na hapa nyuma. Kwa hivyo tunakuta watu wameketi. Huwezi kunyua kilema juu watu wameketi. Kwa hivyo wale wahubiri ambao walikuwa wakihubiri katika huo ushirika kutoka mwaka wa kwanza mpaka miaka ya 18 walikuwa wakikutana watu wameketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata Yesu wakati alialikwa katika hiyo ushirika bado alikuta watu wameketi. Alikuwa watu wameketi tu. Si kumaanisha ya kwamba wakati Yesu alikuwa akihubiri aliwaambia watu wasimame, ndiposa akaona ule mama ameinamili. Nataka uelewe hivyo. Bali tu watu walikuwa wameketi. Lakini Biblia inasema nini? Akamuona ule mama. Hiyo ni kumaanisha nini? Roho wa Mungu akamuona ule mama na akamuelewa na akaelewa shida za huo mama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alimuona, tondu mutumia alikuwa juu mama alikuwa. Sema mama alikuwa. Sema mama alikuwa. Hata mimi nitakuwa. Manake kama huo mama hangekuwa, Yesu hangemuona. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ? Ĩni nĩ tũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmaga. Ĩni tuona ũngĩ ta ũyũ, Yesu akaona mama ambaye alikuwa amechukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao washirika walikuwa wamemzoea. Sema amen. Akaona shida yake. Yesu akamuita, akamwekelea mikono, akamwambia, mama, ulemavu wako, hii pepo imeondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama siku ya leo katika hii ushirika ataonwa na Yesu na shida yake itafika kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Nambari ya kwamba 23 mstari wa 16 ya kwamba Mungu si mdanganyifu na hawezi kuahidi jambo akose kulitimiza. Siesi mwanadamu akadanganya. Kama mama utadanganywa, sio Mungu atakudanganya, bali ni binadamu atakudanganya. Siku ya leo Mungu atakutendea. Sema amen. Tuko pamoja. Wana imara, tuko pamoja. Ni kuweka imani yetu kwa huo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitawaweka sana juu nataka tuombe. Sawa? Si mimi naenda mbali sana. Kwa hivyo sitaki kufika usiku. Kwa hivyo yangu tu ni kuhamasisha matendo ya Mungu. Na mara nyingi watu wamekuwa wakikasirikia Mungu juu wamehubiriwa hii neno, lakini sana sana matendo waku ni kweli. Kwa hivyo watu wanapata kuwa na machukizo. Kumenanga inakurakarira Ngai. Juu tumekuwa tukiambiwa Mungu anatenda miujiza. Tumekuwa tukiambiwa Mungu anaponya. Tukiambiwa Mungu anainua. Lakini hayo mambo yote tunayangojea hatuyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekuja adhuhuri ya leo kuambia kuna huo Mungu ambaye hutenda. Sema amen. Hiyo lazima uelewe hivyo. Ndio sababu nasema si kukaa, hatukai. Mimi nimeomba na mimi najua hata wewe umeomba. Ile ambayo sasa tunahitaji ni uguso wa Mungu. Sema amen. Na mimi kile napenda ni mtu ambaye amejawa na imani, na imani. Hakuna kitu kingine. Mtu ambaye amejawa na imani, na imani. Hiyo tu ndio kitu inapendekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu sioni sababu kama vile dada yetu amekuwa akisema kwamba tunakuwa na kulia kulia kulia. Simu unga ikipanda nao upande. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikipanda nao unapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisha kaisha. Mwathani agocwo. Ĩni. Si tunaimbaga tutue kuhotwo nĩ take. So nataka kusema nini wana imara? Leo ni siku ya kujuana. Nimekuja niwajue. Nijue wana imara ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nijue wana imara ni akina nani? Ni akina nani? Na niona wana imara ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ni watu wa kuamini. Sema amen. Na mimi katika ile ministry Mungu amenipea. Manake kila mtu ana ministry yake. Ministry yangu ni ya healing and deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio laini yangu. Healing and deliverance. Ndiyo sababu kama kuna mtu alishika anga yako Ya maisha hivi ataiwachilia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alishika ndoto yako ataiwachilia katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alikurushia magonjwa ambaye hayana tiba yatakuachilia siku ya leo katika jina la Yesu. Okay, sana sana katika kanisa letu la Presbyterian hii huduma ya deliverance huwa hakuna. Ni kweli? Hakuna. Ina vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenisimamisha kwa hiyo huduma tangu 1996 na nimekuwa nikizunguka makanisa yetu ya PCEA all over the Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sijaona ugonjwa hata moja umeshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona ugonjwa hata moja umemshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kile unahitajika dada yangu ni kuamini. Sema amen. Nimeona Mungu akiponya kifafa, nimeona Mungu akiponya kansa stage 4, nimeona Mungu akiponya ukimwi, nimeona Mungu akiponya kidney yote. Bwana asifiwe sana. Hakuna hata moja, labda corona. Na hata kama niliomba naye akapona sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile ningetaka kusema ni ya kwamba haijalishi madaktari walikuambia nini. Sema amen. Haijalishi madaktari walikuambia nini. Haijalishi walikuandikia barua ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi husema hiyo waliandika ni yao, lakini ambaye ana neno lako la mwisho ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wana imara, nimekuja kuambia hakika nawahurumia juu singetaka tukue wachache hivi, ningetaka tukue wengi, lakini nyinyi ndiye mtakuwa ambassadors wa huo Mungu mkishuhudia matendo ya.